Salaam Tanzania, karibu katika usiku wa ligi kuu ya NBC. Ni kutoka CCM Jamhuri Dodoma, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni NBC Premier League, wastani wa kupata alama moja kila mchezo. Ni chini ya waamuzi Abel William akisaidiwa na Mary Suleiman, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inafanyika handshake taratibu wa kawaida tu, wanaingia katika mchezo ikiwa hivyo, michezo 21 wana alama 24, na hiki ni kikosi ambacho anaanza nacho leo. Hiki ni kikosi cha JKT Tanzania, top scorer. Yes, na safari ya dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji na JKT Tanzania inaanza hapa. Popote pale ulipo, karibu sana, karibu kuenjoy ball ile katika usiku barikiwa, chini ya msimuliaji kwa Lugano Mwakalobo. Yuko chini mchezaji wa Dodoma Jiji Habib ametuma kona ile, cheza header kubounce, lakini anaikataa Yakub Suleiman Ali, na ameuanzisha kwa mbwembwe mno. Robert Sabilo 6-2 ametanguliza mpira mrefu mno. Emmanuel Martin Joseph anaingiza cross ile inakamatwa na Yakub Suleiman Ali. Wekwa kwenye njia, mpira ule bado ni onside. Daniel Ruben Lianga amemchukua vizuri. Daniel Ruben anaingiza cross ile, lakini wanakaa vizuri Dodoma Jiji. Hizi ni nadra sana, lakini kwa level na ukongwe wa Daniel Ruben Lianga kawaida alimdesha kakubali Geveke na alifanikiwa kwenda kutoa cross. Daniel Ruben Lianga, wow, nice pass. George Amani wao anaingiza cross ile, lakini wanaharibu mpango ule wenyewe. JKT Tanzania ni kama wamewasaidia ulinzi Dodoma Jiji, ilikuwa lishainuka bench. JKT Tanzania nafasi aliyopo, wana sababu nyingi za kumlaumu. Ametokea Mtibwa Sugar ambako alicheza mechi 14 msimu huu. Amewekwa chini na kadi ya njano ya kwanza inatoka katika mchezo huu. Hassan Idi Kapalata anapewa yellow card. Shiza Ramadhani Kichuya yuko pale, lakini Ndemla ndiye ameachiwa. Ingiza ndani ya box, cheza heda ile, wanapoteza nafasi JKT Tanzania, ni off target. Enson Gelson Katanga kichwa chake akikuwa on target. Ameni Ndemla shusha pasi nzuri sana, Mateo Anton Simon Mateo, it's a nice move. Malale 50 anaamini kwamba walistahili kupata penalty. Mwamuzi aliona vingine na wao wanaona vingine, amegeuka na kadi. Sixtus Robert Sabilo anachukua kadi ya njano. Wachezaji wawili wa JKT Tanzania, Hassan Idi Kapalata anaipambanisha kwenye box, Kichuya yuko pale. Kapalata, Kapalata wanasema yes, bravo. Wako kwenye shambulizi, ingiza ndani ya box, nafasi lo, Ziga amekosa bao. Hey, nice move, aliachia pasi nzuri Kipagwile. Emmanuel Martin Joseph akaweka chini ile. Said Ndemla Simba zamani, haya imeinuliwa hii, weka heda ile, ni off target. Kwa mara nyingine Edson Gerson Katanga. 45 za kwanza zinakamilika katika uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma. Ni NBC Premier League ambayo imewakutanisha Dodoma Jiji na JKT Tanzania. Mashabiki hawa sina shaka wanaisapoti JKT Tanzania. Walioingia ni Sereli. Karibu sana na safari ya dakika 45 inaanza namna hiyo. Nini kitapatikana katika dakika 45 za pili? Weka kwenye njia, shambulizi anajaribu kulifanya Dodoma Jiji. Geta alipaingiza cross ile, yuko pale David Bryson.
Alimzuia asione mpira ule Zidane Ali Sereli, na ameucheza kosea namna ya kudribble mpira ule. Hassan Idi Kapalata ameweka Kichuya, anaingiza cross, JKT kwa nafasi ile. Mwamuzi anaambia umeongopa, ongeza bidii. Daniel Ruben Lianga huyu hapa, Apollo anaijaza ndani ya boksi kule, wanakataa. Nafasi kwa Dodoma Jiji, anaipaka mafuta mno, anainua juu. Alikuwa anaelekea kuwanyong'onyeza mazima hawa waliojitokeza kuisapoti JKT Tanzania hapa. Mateo Anton Simon angeweza kugonga kisigino apite nayo Bryson. Hayo ni maarifa ya mpira ambayo si ya kila mtu. Kapalata bado anatafuta nafasi, Kapalata oh. Nini atafanya wakati huu? Anatazamwa yeye, inapambanishwa ndani ya box, cheza heda ile ambao mpira unakwenda kuwa ni goal kick. Jiji wapi wataishia? Weka pasi nzuri sana, mchawi ni mbio, Paul Peter Kasunda off target. Ni Dodoma Jiji ambao wamekuwa mbabe mara zote kwa JKT Tanzania, lakini leo wanafanya makosa ambayo yanawapa faida sana JKT Tanzania. Imetangulizwa ndani ya box, Mwaterema Omar! Oh! Al! La! Ni nini alikuwa anakitaka Hassan Omar Mwaterema, na kibendera tayari kiko juu kwamba mpira uko nje huo. Nainuliwa mpira ule, nafasi nyingine nzuri inaunganishwa mpira ule. Oh! Nafasi ya tatu na double save inafanyika, golikipa Mohamed Hussein Mohamed. Leo ni siku ya kukosa, sio kwa Dodoma Jiji wala JKT Tanzania. Malale anasema what is that? Nini kile? Yes, milio mitatu ya kipenga cha mwamuzi Abel William ni ishara kwamba simulizi ya hadithi nzuri ya dakika 90 za ligi kuu ya NBC katika uwanja huu wa CCM Jamhuri Dodoma zimemalizika. JKT Tanzania wanaondoka na alama moja kwa mara ya kwanza dhidi ya Dodoma Jiji. Ulikuwa ni wakati wangu gwa Lugano Mwakalobo, dakika 90 timilifu, Dodoma Jiji 0, JKT Tanzania 0.